Kuna kazi tunaenda kufanya. Sijui mmenielewa. Na nyie wawili sihitaji makosa yote yatokee kama hapo awali. Sijui mmenielewa. Sihitaji makosa yajirudie. Nahitaji mkafanye kazi sawa sawa na mlivyoelekezwa. Mmenielewa? Tusije tukamuuzi boss. Brian, naomba unifuate.
Amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora. Lelelelelelelele. Oh lo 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 lo. Oh la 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 la.
Niambie mampenzi, kipenzi cha Mazanze Kenefuna. Sasa nisikilize. Uko wapi sasa hivi muda huu ninapoongea na wewe? Ah, uko nyumbani. Sasa sikiliza. Ushanele, acha papala mama watoto, mambo mengi. Unalaka laka kama unaoga nje. Nisikilize. Ile issue ambayo ulioniomba ile, leo nimeikamilisha. Yote nafanya kwa ajili yako. Nisipofanyia nikamfanyie nani? Sasa nisikilize. Nisikilize. Subiri nikupe location mahali nilipo. Maana sasa hivi pale ofisini pale sijamwacha mtu. Sasa unapajua pale kwa mama Nyangemba. Yupo jirani na kiwanja cha mpira pale, kuna kiwanja cha mpira. Wanacheza sana watoto pale. Pale pale sasa. Mimi nipo pembeni hapa kwenye gari limefunikwa kama lipo service. Utanikuta hapa. Chapo kwa haraka sasa, usicheleweshe. Kama nilivyokuambia, sijamwacha mtu ofisini. Gengeni pale, sijamwacha mtu. Fanya chapo nikupe mzigo wako mimi niondoke wewe. Ah, sawa.
Sasa hivi natimba hapo. Aya, sawa. Kwa hiyo shoga yangu, hiyo safari yako hailisha, maana yake hapa hela imeingia. Si umenielewa? Kwa twende huko, kama una njaa, kama una nini, tukipata hiyo hela nitakununulia miguu ya kuku na viazi kwa mama kuku. Unaonaje?
Hapo tu twende. Kwangu mimi mjumbe ya uwawi. Ha, tunaiachaje hiyo hela? Si unajua saizi maua mapya kule Kariakoo anatoka vijola.
Jirani samani. Mwanzo nilibandika pale vimguu vya kuku na utumbo. Sasa nakuja kuangalia kwenye kopo la chumvi imeisha. Sasa nilikuwa naomba jirani yangu, naomba uniazime chumvi kidogo nisaidie, sio kuniazima.
Yaani hapa nilipo na mimi chumvi nimeishiwa. Hapa nimemwagiza boda toka muda akanichukulia vitu sokoni mpaka saizi bado hajarudi. Lakini usijali. Ngoja nikupe hapa ukachukue.
Haya, asante sana jirani yangu. Nashukuru sana, Mungu akubariki.
Haya, usijali, tuko pamoja.
Hata wewe pia ukiwa na shida, karibu sana, mimi nipo, tutasaidiana jirani yangu.
Haya jirani.
Haya, asante. Acha mimi niende dukani kanunue chumvi niwahi kupika.
Haya, karibu tena.
Haya, asante. Haya, kwa heri.
Sasa utafanyaje? Tuondoke tena sasa hivi.
Kajunga timu ya vijora, amekuwa wa vijora. Baby wangu wa vijora, amekuwa wa vijora. Amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora.
Ah, mpenzi wangu kuna mambo ya hela upo chapo.
Oh, si unajua maokoto tena mpenzi wangu.
Sema sasa shida yako moja. Ligi la kwako. Kwa nini uchukue ndondo? Oh, vipi? Hebu nani?
Huyo shoga yangu, yani huyo hana baya. Ukiniona mimi kama umemuona huyo, na ukimwona huyo kama umemuona mimi. Yani huyo hata akisikia hana chochote cha kuzuru.
Shemeji, mambo?
Poa shemeji.
Naona una baya shemeji yangu.
Acha nikupe ule mzigo ule. Kamata kwanza mzigo.
Kwenye mambo haya sasa. Hapa umepiga kama pele mpenzi wangu.
Shemeji. Yaani hapo umecheza kama Pele. Hiyo hela tunaipeleka kikoba, si kama unavyojua shoga yangu.
Ndugu yangu, yani hii nyumba hii bwana shemeji kapambana sana. Yani kajipinda. Yani kajipiga, inaonekana kabisa ametumia gharama. Maana nyumba inaonekana vyumba vitano tu. Ila kwa gharama aliyotumia humu wachache sana wenye uwezo kama dada yetu kweli alikuwa na haki ya kuja kukaa kwenye nyumba kama hii. Hii ndo hadhi yake. Sio kutoka vyumba vile vya udongo udongo kipindi kile na mchumba wake yule. Mimi kwa sijapenda. Hapa ndo amefika.
Yaani nukuta mimi nikuelekeze kitu kilichonkawepo. Yaani nyumba yote unayokaona bwana shemeji kwa ujenzi wa huku Dar es Salaam, japo yupo Uswahilini, lakini hii hapa ujenzi wake kwa alivyo kajenga, ukipiga mahesabu hapa hela zote alizokatumia bwana shemeji hapa inaonekana 900,000 imelala.
Wewe hapa uwe na akili. Wewe nyumba kama hii ilivyokuwa kifahari hivi, mtu atumia 900,000 kweli? Hii nyumba imetumia gharama. Hapa hamna. Umeshuka 1,200,000.
Kumbe wewe utakuja kuibiwa mwanangu. Haki ya Mungu mimi ninakueleza.
Shemeji ni bonge la tajiri. Yaani wewe mbinguni una kiti chako. Kumbe Mo yupo kule na viwanda kibao, kumbe huku pembeni na ndugu zake. Ni mabonge masasampa. Shemeji yangu pesa kama zote. Yaani wewe maneno kidogo, pesa kibao. Nimeipenda hiyo. Umepigaje hapo shemeji yangu?
Sasa sikiliza, kama nilivyokuambia. Pengine pale mimi sijamwacha mtu, nimefunga. Na unajua mazingira ya kwetu pale, wanaweza kaniibia. Kwa acha mimi nikimbie chapo. Sawa?
Sawa.
Haya. Sema sasa, sikiliza basi. Leo usiku leo magoli ya mbali ya nje ya 18 kama Ronaldo.
Yaani nitakupa mpaka nitakupatia.
Au usiniangushe, naacha mlango wazi.
Siangushi. Wewe acha wazi.
Naacha mlango wazi.
Wewe acha uhakika.
Basi sawa. Baadaye.
Poa.
Shoga yangu. Umejua kuniziba kaka mdomo kangu. Sio kwa sasa mpazile. Shemeji bonge la tajiri. Shikilia hapo hapo. Tena uweka uwigo wa chuma, asiingie panya wala kunguni. Sijui unanielewa?
Na wewe usimsifie sana shemeji yako yule. Mbona msifia hivyo?
Kata!
Sisi kijijini kule tunajenga nyumba ya udongo 50,000 30,000, mtu nyumba inaisha. Hii hapa huku Dar es Salaam wazazi kwa nacho kakifanya wanajenga kwa material. Sijui umenielewa? Yani wanafanya kujenga kwa material. Na ndio maana unakuta nyumba hii pesa yake aliyokatumia ndogo 900,000. Kwa sababu usione chumba kikubwa, angalia gharama. Huku mtu akitaka kujenga anaagiza duka la jumla. Yaani mbao zinakuja za jumla, simenti zinakuja za jumla, kila kitu, rangi zinakuja za jumla. Na ndio maana sasa hata ukiangalia ujenzi wake umeingia pesa ndogo. Wewe ushawahi kwenda duka la jumla? Na ndio maana wanauzaga vitu mule vinakuwa punguzo. Ila wale wanakatumiaga nyumba iti nyumba anakuambia milioni 200. We nyumba milioni 200 kweli? Kuna malumalu inayoweza kafika labda ikagharimu milioni 10. Wewe unajielewa? Wewe mtu akikwambia unaelewa?
Blai, na kukabidhi huu mzigo hakikisha unafika salama. Sijui umenielewa?
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nimekuelewa tena vizuri tu. Ila usiwe mbali na mimi, maana unajua hizi kazi mimi sio mzoefu.
Usijali, mimi niko nyuma yako. Tembea.
Sawa mkuu.
Wale wanaendaga kwenye maduka ya rejareja, wale rejareja wale madalali wenzako, nikwambie. Hata wewe ukija kujenga nyumba, muulize bwana Shemeji. Hii nyumba imekosti sana, imekula hela 900,000 tu. Mabati unayokayaona, milango, vioo hivyo, switch za umeme.
Sema basi sawa. Ila dada mbele huko akija kuzaa Watoto watacheza sana kwenye vyumba hivi.
Hii nyumba hii, chumba hiki akiacha hivi hivi chiwe cha kwetu sisi.
Hiki cha kwetu hichi si asitoe.
Kwa hiyo hata dada akizaa watoto, akinzalisha watoto, tumwambie kabisa hao wajomba hao wakawasafishie store kule karibu na jiko, wao wanalala kule. Humu sisi wajomba zao ndio tutakuwa tunalala humu, boni ya hii ya humu, tunaandika humu machata. Na hata kama tukisema ndo tunaondoka, tunaandika machata hapo. Alikuwepo Nukta, alikuwepo Kamevunda, mkumbuke Nukta, tunaandika humu na mkaa.
We Bizo, umefuata nini kwetu? Na kuuliza wewe umefuata nini nyumbani kwetu? Wewe si nilishakwambia mara kadhaa kaongee na kile kimada chako huko nyumbani kwenu. Aache kunifuatilia. Si ilikuwa simple tu kumwambia bwana mamtu mimi hapa yule pale rafiki yangu tu, wala sina mahusiano naye.
Eliza, nilikuwa naomba msamaha yaliyojitokea, na narudia tena, Eliza, naomba unisamehe mimi,
Ukitaka nikusamee naomba toka kwetu. Ondoka, sikutaki kukuona Bizo. Unaelewa Kiswahili uelewi? Ondoka bwana wewe.
naomba unisamehe mimi.
Bizo, naomba uondoke. Sitaki kuletewa matatizo nyumbani kwetu. Naomba uondoke. Kwa nini uelewe kaka?
Hello bosi.
Umeshafika eneo husika?
Ndio tushafika.
Safi sana. Na uhakika hakuna kiumbe chochote kilichowaona kipindi mnaingia hapo.
Yeah, pako salama sana.
Eh?
Yeah, pako salama, pako salama bosi.
Sana. Hapo hapo mliposimama.
Ndio.
Pale upande wako kushoto.
Kushoto.
Kuna watu upande wako kushoto.
Ndio.